Michael Kibet alishinda mbio za mita 5,000 kwa wanaume kwenye mashindano ya majaribio ya kusaka tiketi ya kuiwakilisha Kenya kwenye michuano ya dunia ya Doha itakayoandaliwa kuanzia tarehe 27 Septemba. Katika mbio za mita 3,000 Beatrice Chepkoech alishinda, naye Kiyeng akachukua nafasi ya pili, kama anavyoripoti Robinson Okenye.
Kinyang'anyiro cha kujikatia tiketi ya kushiriki mbio za dunia za riadha mwaka huu kiling'oa nanga katika uwanja wa Nyayo, huku baadhi ya wanariadha wakijikatia tiketi kwenye mbio mbalimbali. Kwenye mbio za mita 5,000 upande wa wanaume, upinzani ulikuwa kati ya Caleb Ndiku, Jacob Kiprop, Daniel Simiyu na Edward Zakayo. Zikiwa zimesalia mita 400 kabla mbio hizo kukamilika, Michael Kibet alionyesha umahiri wake na kuibuka mshindi kwa dakika 13 sekunde 26.83.
Nikienda penye na train because tuko na 2 weeks najiandaa niende, nikienda kule Doha niletee Kenya medali.
Kwenye mbio za mita 3,000 kuruka viunzi na maji upande wa kinadada, mshikilizi wa rekodi ya dunia Beatrice Chepkoech alipewa upinzani na Ivan Kiyeng na Celliphine Chespol. Chepkoech alishinda mbio hizo kwa muda wa dakika 9 sekunde 45.16. Kiyeng alichukua nafasi ya pili naye Chespol akamaliza watatu.
Our target today was to show that we are together, and it was just like a workout as a team, and our aim is to go and win in Doha.
Kwenye nusu fainali ya mbio za mita 800 upande wa kinadada, Eglay Nalianya aliibuka mshindi na kujikatia tiketi ya kushiriki fainali siku ya Ijumaa. Katika fainali ya wanaume, upinzani utakuwa kati ya Ferguson Rotich, Abel Kipsang na Emmanuel Korir. Robinson Okenye, KTN Michezo.